Hii ni Toka Zamani TV, mimi ni Shehani Mzaina. Kupata taarifa mbalimbali kutoka kwetu, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars hapo kesho inatarajia kutupa karata yao ya kwanza ya mashindano ya AFCON mwaka 2023 ambayo yanachezwa mwaka huu 2024 nchini Ivory Coast. Ikumbukwe Tanzania itashuka dimbani hapo kesho dhidi ya Morocco, mchezo utakaopigwa saa 2 kamili usiku kwa majira ya Afrika Mashariki. Kuelekea katika mchezo huo, kapteni wa timu ya taifa ya Tanzania Mbwana Ali Samatta anaeleza namna walivyojipanga kuelekea katika mchezo huo.
Maandalizi yamekuwa mazuri. Tulikuwa kambini tumejiandaa vizuri, nadhani tumepata mchezo wa kirafiki dhidi ya Misri, na toka baada ya mchezo ule tuko hapa kwa ajili ya maandalizi ya mechi yetu ya kwanza. Kwa hiyo unaweza kusema maandalizi tumejiandaa vizuri. Wachezaji wako katika hali nzuri, hakuna maumivu makubwa ya wachezaji, kwa wachezaji wote wako tayari na walimu wamefanya kazi yao kwa ajili ya kuandaa wachezaji. Kwa hiyo tuko tayari na tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mechi ya kesho.
Kwa upande wake kocha Amrouche, kocha wa timu ya taifa ya Tanzania, yeye anasema jukumu lake kubwa ni kuhakikisha anatengeneza kikosi cha Tanzania kinachoweza kushindana, lakini pia kikosi kwa ajili ya baadaye kama alivyofanya katika nchi mbalimbali ambazo ameweza kuzitumikia.
This is our plan, is to build a team for the future, and that thing, this is the reason why the TFF bring me to Tanzania, like I did before in Kenya or Burundi or other teams what I was working there. We have plan for the future, and the federation, they have plan for the future. We are working, and like you know, in 27, Tanzania and Kenya and Uganda is going to host the AFCON. And that thing is in the plan of the federation to build the team for the future. But we are here, we are happy to play against the big nation, and it's a good experience for our players. For that we enjoy our time here, and we are going to do our best to give good picture for East Africa football.
Hii ni Toka Zamani TV. Kupata taarifa mbalimbali kutoka kwetu, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tupo Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV.